Naam,
Kuna sehemu moja Mwalimu Nyerere sema Allah
hakuna katika huu ulimwengu linalotokea ila lile ambalo analitaka Allah. Hakuna katika ulimwengu huu linalotokea katika huu ulimwengu ila lile analotaka Allah. Hili liwe, hili lisiwe, yote ameyataka yeye. Na yeye ndiye aliyeumba ukafiri na ndiye aliyeumba imani, Uislamu, na ndiye aliyeumba maasi, aliyeumba taa. Vitu vyote vinavyoumba Allah tabaraka wa taala katika utashi wake. Lakini si kila alichokiumba na kukifanya basi anakipenda na kukiridhia. Ameumba ukafiri lakini hauridhii. Amemuumba Ibilisi, amemlaani, hampendi wala hamridhii, lakini pia kamuumba yeye. Kwa hiyo wanadamu wanazunguka katika mashia ya Allah tabaraka wa taala, hawatoki nje ya hapo. Sasa mtu asije kafahamu kwamba utashi wa Allah una upendeleo na uonevu. La, hakuna hilo. Ukitaka kujua hilo basi soma tauhid na soma masala ya imani na qadar, na utajua kwamba hakuna upendeleo. Kivipi? Kwa sababu Allah tabaraka wa taala katika makadirio yake, kitu cha kwanza katika qadari, katika yale mambo manne ya qadar, kitu cha kwanza ni elimu. Elimu yake ni ya azali, haina ukomo katika mwanzo, yani haina umwanzo. Yeye alishajua kwamba mimi nitaumba viumbe, katika viumbe nitakaoumba ni wanadamu, katika wanadamu nitakaowaumba ni fulani, atakuja wakati fulani, nitaleta mitume, nitateremsha vitabu, ujumbe bwana huyu utamfikia, risala itamfikia, mawaidha atayapata, muongozo ndio huu kwamba kuna kadha, sitaki shirki, nataka tauhid, simamisheni swala, toeni zaka, fanyeni kadha, zile amali zote mimi nitaamrisha. Lakini bwana huyu hatakubali, hata swali huyu bwana hatafunga, huyu bwana hatafanya kadha, huyu bwana atafanya kadha wa kadha katika niliyochukia na niliyoharamisha, atayafanya yeye. Hayo yote aliyajua Allah tabaraka wa taala kabla, tangu huko azali, wakati wa kabla kuumbwa mbingu na ardhi kwa miaka 50,000 Allah subhanahu wa ta'ala aliumba kalamu, kisha akaambia ile kalamu andika. Miaka 50,000 kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Kwa hiyo mbingu kalamu ile ikaandika katika lauhi mahfudh, ikaandika yale yote ambayo Allah tabaraka wa taala ameyajua kwa viumbe wake yote. Kwa hiyo hii ni sehemu ya pili ya kuandikwa yale yale aliyojua kwamba fulani bin fulani atokana na uzao fulani atakuwa kadha wa kadha wa kadha wa kadha, huyu atakuwa hivi, atakuwa hivi. Yote yale yameandikwa katika lauhil mahfudh, yale aliyojua. Kisha Allah tabaraka wa taala akaumba na akataka kile alichokiumba kiwe vile anavyotaka yeye. Kwa akaumba, vikaja vizazi vizazi mpaka ukafika wakati wako ile ile aliyojua Allah tabaraka wa taala kwamba wewe utafika wakati fulani, kwenye sekunde fulani na dakika fulani, saa fulani, wakati fulani au siku fulani, mwaka fulani utazaliwa wewe, ukazaliwa wewe, ukaja duniani. Yale yote yakatokea na aliumba ikawa hivyo hivyo, hakuna tofauti na kwenye lauhil mahfuz, na hakuna tofauti na kile alichokijua. Kwa hiyo wewe unakwenda kwa mujibu yale maandishi yaliyotangulia aliyoyajua Allah tabaraka wa taala, na hutoki nje hapo. Ndio maana akasema subhanahu wa ta'ala, inna khalaqna al-insana, aliposema katika suratu ad-Dahr au suratu al-Insani pia inaitwa, hal ata 'ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. Kisha akasemaje? Inna hadainahu as-sabil, hakika sisi tumembainishia ye mwanadamu njia. Sasa moja ya mambo mawili, imma ziko mbili, imma shakiran wa imma kafura. Imma atakuwa ni mwenye kushukuru Na imma atakuwa ni mwenye kukufuru. Hivi ndivyo alivyo mwanadamu. Kwa hiyo anayo sehemu katika khiari, anayo sehemu katika utashi. Allah tabarak wa taala amemuumba hivyo na amemjua na ameandika alichokijua, na hautatoka nje yale maandishi aliyojua Allah tabarak wa taala. Kwa hiyo Allah ashajua masiri yetu, si kwamba atajua ikitokea, kashajua ni nani wa motoni na nani wa peponi, kashajua na kashaandika kila alichokijua. Na ndio maana baadhi salaf wanasema ma abkana ma abka alkitabu sabiq, hakuna kitu kilichotuliza sisi kama kitabu kilichotangulia. Hakuna kitu kinachotuliza sisi tukifikiria kama maandishi yaliyotangulia. Hayo maandishi yanatutesa sana. Sasa sio kwamba ameandika kwamba huyu nataka nimuingize motoni, la, aliyajua hayo kwamba yatatokea kwako, akayaandika Allah subhanahu wa ta'ala. Masahaba walipoambiwa maneno haya na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, fafima na'mal, basi tutafanya amali gani sasa? Ya nini amali? Tukae tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, i'malu fa kullu muyassarun lima khuliqa lahu, fanyeni amali kwa sababu kila mtu amefanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Nasallallahu an yuyassira lana al-yusra, atufanyie wepesi.